Anapoondoka nyumbani tayari kwenda kazini, hapa ndipo utakapogundua chanzo cha riziki yake. Pikipiki hii aina ya bodaboda ndiyo chanzo cha kujikimu.
Niliona ni heri mimi ndio nifanyie pikipiki, angalau naweza nikapata pesa jinsi ambavyo naweza nikamsaidia mamangu huko nyumbani na pamoja na mtoto wangu shuleni kumlipia karo na hata kulipa rent ya nyumba pia.
Katika eneo hili, yeye ndiye mwanamke pekee anayefanya kazi hii, lakini hilo halimuyumbishi pasi na kumtoa moyo.
Hii nchi yetu imebadilika. Sasa hii chenye mwanaume anafanya, mwanamke anaweza akafanya. Sasa wenye wamekaa kwa mlango ati wanaongoja pesa ati wanaletewa ndio waende kazi, wanafanya kazi bure. Sasa hizi ukijitokeza tu nje, unaweza tu ukafanya kazi yako yenye umeipata na unaweza tu ukaendelea kimaisha.
Na kama wasemavyo, subira huvuta heri. Pato lake la kila siku halikosi, licha ya kuwa hakosi changamoto.
Yenyewe akiona mimi ni msichana, haulizii ati huyu atanibeba, au watu wenzetu watamwambia ati huyu msichana ni dereva atakupeleka vizuri. Hivyo sasa ndio customer ataridhika na nimbebe.
Akiwa ameshika usukani hajishuku, lake ni kufanya bidii kila siku, katu bila kuangalia nyuma, lengo likiwa ni kupata riziki yake, akikumbuka kuwa bidii yake imemtoa mbali.
Ukiendesha pikipiki unaweza ukamtoa mtu mahali penye baiskeli inampeleka na 20, wewe unampeleka na 50 bob.
Awali ilimbidi kupata riziki kwa kutumia baiskeli, na si kosa kusema bidii yake imemfikisha alipo kwa sasa.
Na sasa hiyo pesa yangu nikipata, nitagawa nusu ya rent, kugawa nusu ya school fees. Alafu yenye imebaki naweza nikajiongezea pesa na nimpelekee mama yangu nyumbani.
Na hapa nyumbani ni mzazi aliyejukumiwa na Maulana kumlea mwanawe Branwell Oduor, na kwa kuwa hana budi anajishughulisha vilivyo, angalau kuhakikisha kuwa mwanawe hakosi cha kutia mdomoni. Mara hii staftahi. Kazi hii humpa shilingi 500 na ukakamavu wake umemwepusha na aibu ya kulala njaa, kwani mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Job Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa.